Jambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi niruhusu tupate kuenenda kwa pamoja, tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana katika kitabu cha Marko au ukipenda Mark, sura yake ya 4 mstari wake ukiwa ni 35 hadi mstari wa 39. Mark chapter 4 from verse 35 to verse 39. Kama wajiunga nasi, Marko 4 sura 35 hadi sura 4 mstari wa 35 hadi wa 39. Na hapo jana tukawa tunatambua kwamba hali hiyo ngumu unayopitia, majaribu ambayo unapitia, changamoto ambazo unapitia, si kwa sababu Mungu amekuacha, na si kwa sababu ya dhambi, na si kwa sababu eti hujasikia sauti ya Mungu. You know, at times tunaenda pahali ambapo unafika unaanza kusema ni kama sikusikia sauti ya Mungu vizuri, ni kama. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo tunajijazia tukijua kwamba huenda ndio sababu ya hali ambayo utapitia, lakini pate kujuza kwamba wakati mwingine sio hiyo. Of course ukitenda dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti na kadhalika. Kunayo majibu ambayo utapata baada ya kutenda dhambi, lakini sio kila wakati. Ayubu alifika mahali akadhaniwa kwamba ni dhambi ametenda, ndiposa basi anapitia yale ambayo anapitia, lakini later akagundua kwamba si mambo na dhambi. Mungu aliruhusu. Wakati mwingi utapata kwamba akiruhusu, ameruhusu na kusudi, na mwisho wake bila shaka utapata kujua ni Mungu, utapata kutambua, kila mmoja atajua, maana Mungu mwenyewe anajua kujitetea. Kwa hivyo niruhusu tuendeleze pale kidogo hapo tuliachia hapo jana. Kumbuka huyu hapa ni VMM, na katika kitabu hicho nataka tusome papo hapo tu, alafu tupate kuendeleza zaidi na zaidi. Kumbuka ni ndani ya Himizo, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala. Nikumbushe kwamba tunapozidi pale kwa pamoja, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, hapa chini tu kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share, niweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Na vile vile pia nambari unaweza semezana nami iwapo na swali au maoni au pia ungependa kutoa sadaka zako. Nambari ya simu ya kutumia ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu nipata kupitia kwa 0722 24 39 49. Naweza nipigia pale, tuma ujumbe mfupi, semezana nami pale ili tuweze kuenenda pale kwa pamoja, ndio sibaki nyuma. Kwa hivyo piga simu, tuma WhatsApp na kadhalika. Kama una swali, maoni au hitaji la maombi au pia ungependa kutoa sadaka yako, itakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo niruhusu basi tuende moja kwa moja tusome andiko, tupate kusoma pale tulisoma tu jana, kitabu cha Marko sura yake ikiwa ni ya 4 mstari wake wa 35 hadi 39. Maandiko yanasema vipi? Naam, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakachukua vile wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Mstari wa 37, ikatokea dhoruba kuu na ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. 38, naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto, wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Mstari wa 39, akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari. Baba Mungu, tunasema asante kwa wema wako, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Nena nasi usiku wa leo na asubuhi ya leo na siku hii ya leo na wakati wote, na haswa kwa sasa hivi Bwana, naomba Roho Mtakatifu ukapate kushika usukani na kutuelekeza na kunena nasi, kwa kuwa pasipo wewe hatuwezi lolote. Nitumie upendavyo kama chombo tu cha kupitisha neno lako, kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Naam, tunapoangalia katika andiko hili pale ambapo tumesoma, tutapata kutambua kwamba ilifika wakati ambapo naam, ukiangalia katika swala hili, wakati ambapo Biblia inaongea kuhusu Yesu akafika wakati na akawa anawaambia, hey, unajua ilikuwa haikuwa idea ya hawa ambao ni wanafunzi wa Yesu.
bali ilikuwa ni idea ya Yesu kwamba of course hawako wamekuwa wanafunzi, lakini wavuvi hawa. Naam, ilikuwa ni idea yake kwamba tuvuke twende ng'ambo ile. Na jana tukatambua kwamba unajua wakati mwingine umesikia sauti ya Mungu akuelekeza lakini uelewi. Wakavuka tu wakafuata maagizo yake. Na baada ya kufuata maagizo yake, walipokuwa katikati kukatokea mawimbi. Na mawimbi yalipotokea, maji yakaanza kujaa kwenye chombo ambacho walikuwa wanatumia. Wanajua labda wajaribu mbinu zote, labda nafikiria tu, labda walijaribu mbinu zote zikafail. Wakamwendea mwalimu wao. Wakamwambia, Master, Master, hey, haujali kwamba tunaangamia? Yani, don't you care? Yani hata hujali kwamba tunaangamia. Walipomwambia hivyo, akamwambia kwamba hujali, naye pia kwa sababu anajali, akaamka akakemea upepo. Na nikawa naulizana pale, si ni Mungu ndiye aliwaita waende? Yes. Kwa hivyo mbona wanakumbana na swala hili la upepo na dhoruba na kadhalika? Nikatambua kwamba you see, wakati ambapo walikuwa wanaenda dhoruba ikatokea, ni kwamba walikuwa kwa assignment ambayo wamepewa na Mungu, na Yesu mwenyewe akamwambia tutoke tuende ng'ambo ile. Wakaacha mkutano wakaenda naye kule ambako alitaka waende. Na nilikuwa natambua kitu kimoja kwamba kama ni Mungu aliyekuelekeza, kama ni Mungu aliyekutuma, kama ni Yesu aliyeweka hiyo idea ndani mwako, kama ni yeye, hautaangamia. Kama ni Mungu, hautaangamia. Kwa nini? Unajua kuna watu ambao mtu ameenda akafungua biashara, labda maybe alisikia Mungu ama hakusikia Mungu, lakini kile ambacho najua ni kwamba kama ni Mungu ambaye amekuita katika biashara hiyo, kama ni Mungu ambaye anakuelekeza kwa kitu hicho, nakwambia hutashindwa. Ndio utapitia mengi duniani, mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana nishaushinda ulimwengu, nanyi pia mtashinda. Kwa hivyo kile ambacho najua ni kwamba kama ni Mungu aliyekuita katika huduma hiyo, kama ni Mungu aliyekuelekeza katika hiyo biashara, kama ni Mungu aliyekupa hiyo idea, hey, nakwambia hautaangamia, hautazama. Mmoja akasema nisizame Yesu niokoe. Hautazama kivyo vyote vile, so long as ni Mungu aliyekuita. Kama ni Mungu aliyekuelekeza kwa hiyo ndoa, kama ni Mungu aliyekuelekeza kuoa ama kuolewa na huyo mme, usikate tamaa. Many times tulifika mahali tukapata kujifunza kwamba wakati mwingine inafika mahali kishaumana, shetani anakuambia kwamba you made a wrong mistake, you made a wrong choice ya mke ama mme. Ushaisikia mtu anasema, mpaka kuna wengine wanasema wewe ulioa the wrong wife, huyo hakuwa kwa mke wako. Na mara nyingi hata wacha hivyo, kabla wakosana na kadhalika. Tumeshaiona mtu kwa njia unapita, alafu unaona watu wanapita, alafu unaona huyu ni mke wake. Unajiuliza huyu mwanamke aliona nini kwa huyu mwanaume? Ama huyu mwanaume aliona nini kwa huyu mwanamke? Yani ukiangalia they are two worlds apart ama three worlds apart. Yani wako mbali lakini wanaishi pamoja, wanapendana. Sijui kama ushaijiuliza swali kama hilo. Ni kwamba ni kwa macho yetu akiwa wanadamu twaona hivyo, lakini ya Mungu hujui. Na ndiposa basi kama ni Mungu, naongea na mtu ambaye labda mmekosana na mke wako, mmekosana na mume wako, mambo yameanza kwenda segemnege, unajiuliza mambo itakuwaje? Nakwambia kwamba kama ni Mungu aliyekuingiza kwa hiyo ndoa, aliyekupatia huyo mke, aliyekupatia huyo mume, hautaangamia. Kama ni Mungu aliyekupa hiyo biashara ambayo kila wakati unaweka pesa zinapotelea, think, fikiria, wacha Mungu aconnect with the right people. Lakini kama ni ya Mungu, hautaangamia. Ati unafika mahali wewe unaingia kwa madeni na kadhalika. Kama ni Mungu aliyekuita pale, hautaangamia. Kwa hivyo pote pale ulipo mpendwa msikilizaji, sijui ni nani, naongea na mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji, umefika mahali ambapo unasikia kata tamaa, unashindwa, je, itakuwaje hii ministry nitaendeleza vipi? Maana ukiangalia mambo ya fedha, pesa, matatizo. Lakini kama ni Mungu aliyekuita, kama ni Mungu aliyekuelekeza katika huduma hiyo, kama ni Mungu aliyekufikisha mbali umefika, hautaangamia, utapata ushindi. Na niongee kuhusu mama ambaye umefika mahali umepata mtoto, unashindwa mtoto nitamcontrol aje, amekuwa kichwa ngumu. Unajua kwamba ni baraka kutoka kwa Mungu, that is the only child you have, lakini amekuwa na vitabia vingine vya ajabu. Ningependa kuambia kwamba kama ni Mungu aliyekubariki na mtoto, hatapotea, hataingia kwa dawa za kulevya, hataingilia vitendo vya usherati, hataingilia mambo ya ukahaba na uzinzi, bali Mungu atamhifadhi. Unajua, nakumbuka mwana mpotevu akafika mahali baba amemfunza neno, amemfunza mambo ya Mungu, naam, akafika mahali akasema mimi nataka mali yangu.
Nijipange, nijisort, niende kwangu. Mmenibo. This compound is so toxic. Hapa nyumbani is so toxic. Si pazuri. Hapa mnanipa kazi nyingi. Hapa mnanisumbua sumbua. Nani wazazi wake? I'm just thinking. Na ikafika wakati akapewa mali yake. Alipopewa mali yake, what happened? Baada ya kupewa mali yake, akaenda akatapanya. Alipotapanya, hakuna mtu alimhubiria. Sijasikia kulikuwa na crusade karibu, karibu na pale alikuwa, lakini akafika mahali, akaangalia, akasema no. Hii hapana. Akasema no, wacha nirudi wapi? Kwa wazazi. Aliporudi akarudi kule nyumbani, akafika mahali alipoenda kwa baba yake, anaenda anambia baba yake, baba, nimekosa mbele zako na mbele za Mungu. Nani alimwambia kwamba amekosea Mungu? Ni kitu kilikuwa ndani mwake kilimruhusu asipotee kwa muda mrefu. Nawe pia kwa watoto wako, kwa wazazi wako, kama ni Mungu alikuweka pale, alikuweka na kusudi. Changamoto ambazo unapitia, anajua kwamba amekupa uwezo wa kushinda. Unajua, wakati mmoja nikawa naongea na one of wale ambao ni mafans hapa, na akawa ananijuza kwamba ana tatizo moja. Of course anafika mahali kuna ndoto ambazo anaota na akiamka anasikia kiuoga fulani. Na nikamwambia mbinu ya shetani ni kuingiza uoga ndani mwako. Nikwambie kwamba mpaka Biblia yenyewe inasema kwamba Mungu hajatuumbia roho ya uoga bali ya ujasiri. Kwa hivyo pote pale ulipo, sijui ni yapi ambayo yanakukumba. Hata kama ni ndoto, bila huyu alikuwa anaota ndoto. Nimwambia kwamba nilihisi kumwambia kwamba Mungu akinielekeza kumwambia kwamba yale ambayo anafika mahali anaota ni mbinu ya shetani kumwingiza uoga. And you know what? Shetani anajua neno vizuri, anajua kwamba as a man thinketh so is he. So anataka ufike mahali uanze kufikiria kushindwa, uanze kufikiria kukata tamaa, na hivyo basi ndio utaangamia, hivyo basi ndio utaisha kuisha. Mungu atusaidie, Mungu akusaidie, ili katika yote tupate kujua kwamba kama ni Bwana, kama ni Mungu aliyetuita, kama ni Jehova aliyeniita, sina sababu ya kata tamaa, maana sitaangamia bali nitashinda. Iwe ni katika biashara uko pale, uwe katika mambo ya huduma, iwe ni katika mambo ya kikazi, kuna nafasi yako Mungu amekuahidi na unaona haifiki, nikwambie kwamba Mungu ana mpango mzuri nawe, inaenda kutimia kwa jina la Yesu Kristo. He has never failed and he will not fail today. He will not start with you today, bali ana mpango mzuri nawe na utakuja kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hivi, if it is God, kama ni Mungu, hautaangamia bali utapata ushindi kwa jina la Yesu. Amen. Amen. God bless you popote pale ulipo, na nashukuru sana kwa pamoja nawe tangia tulipoanza. Sasa hivi ndio hao tunakamilisha, na nashukuru sana. Mungu akutende wema, na katika yote kumbuka kwamba kama ni Mungu aliyekuita, kama ni Mungu aliyekuelekeza, kama ni Mungu alikusudia uwe katika hiyo safari, kama ni Mungu, he will make a way, atafanya njia, hautaangamia. Amen. Shalom, God bless you. Na nikumbushe kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo kwako wewe ambao uko pale ungependa kutoa sadaka zako, nambari ambayo unaweza kutumia kutuma sadaka zako ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Au vile vile pia unapoenenda pale labda unahitaji la maombi, una swali ambalo ungependa kuuliza na kadhalika, nambari ambayo unaweza kutumia pale ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. Tuma pale swali lako, hitaji lako la maombi na maoni yako kwa ujumla, na kisha pia tuma pale sadaka zako, iwe ni sadaka ya shukrani, unamwabudu Mungu na matoleo yako, ama sadaka ya kila aina, vile Mungu anavyokuelekeza. Tuma pale na Bwana akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Kama ni Mungu aliyekuita, kama ni Bwana aliyekuelekeza, usikate tamaa. He has good plans for you. Ana mpango mzuri nawe. Amen. Shalom and God bless you. Bye bye. Na hakikisha kwamba hujaondoka hapa. Unapoendelea pale, hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Na chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, na weke comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo usiondoke kabla usubscribe, nitakuwa vema zaidi. Subscribe, click notification bell. Iwapo utaambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa chini. Na Mungu akutende wema. Shalom, God bless.